Sheria inawataka watoe taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya kama anakusudia kufanya maandamano. Taarifa hiyo hatunayo mpaka sasa. Kwa hiyo tunasema ni maandamano haramu na atadhibitiwa kwa kadri atakavyokuja. Sasa waambia hawa ni akina mama, nasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na kamanda wa Dodoma. Tunawataka wapuuze, waachane na maandamano hayo, hayana manufaa kwa nchi wala kwa wananchi. Tunasema kama wanataka kujifunza wajiandae, waje na madaftari na kompyuta, waandike notes ili kusudi kile watakachokipata huku wakawafundishe wenzao kule Geita na watu wengine walio nyuma yao waliowatuma. Maana watatoka jasho, tutawaandalia maji ya kuoga, wakitaka ya baridi ya moto watayapata. Sisi tunawasubiri hapa. Kwa hiyo mambo ya kusema watavaa hivi, sisi waje tu wapate somo hapa Dodoma. Lakini pia kuna lugha za hovyo, lugha za kinyaa, kuwaita wenzao kina mama wenzao kwamba ni COVID-19. Hiyo ni mbaya. Sisi waje tuwape chanjo. Dodoma tutawapa chanjo. Kwa hiyo tunasema, ndugu waandishi wa habari, swala la wabunge kuwepo bungeni ni swala la kisheria. Kama kuna malalamiko yote yanahusu kisheria, waende mahakamani au watafute njia za kisheria, sio kumtaka spika kupitia kwa waandishi wa habari. Wala spika hazungumzi na waandishi wa habari, anazungumza akiwa bungeni. Kwa tunarudia, maandamano yapuuzwe na yako kinyume cha sheria na ni haramu.